Na mtazamaji, basi kufuatia taarifa hizo ama tukiendelea na taarifa zaidi hivi sasa ni kuhusiana na bajeti ambapo waziri wa fedha nchini Henry Rotich alitangaza makadirio ya bajeti ya takriban shilingi trilioni 2.3. Kumbuka makadirio haya ni ya juu zaidi ikilinganishwa na mataifa mengine ukanda wa Afrika Mashariki, ambapo makadirio ya Tanzania yalikuwa takriban shilingi trilioni 29 ambayo ni sawa na shilingi trilioni 1.3 za Kenya. Uganda vile vile pia ilitangaza makadirio ya bajeti ya trilioni 26 ambazo ni sawa na shilingi milioni 789. Na mtazamaji, basi ni kuarifu tu na kile ambacho kimeweza kutangazwa kupitia bajeti ambayo ilikuwa ikisomwa na imeisha nyakati za jioni. Kwa mukhtasari tu mtazamaji, hivi ndivyo mambo yalivyokuwa. Manake hii leo ilikuwa ni 2016 2017, matumizi yake, makadirio yake yamekuja shilingi trilioni 2.3 kama nilivyokuelezea hapo awali. Hili ni ongezeko kubwa sana la shilingi kama milioni 100 hivi, ambapo mwaka 2015 2016 kipindi hicho ilikuwa ni trilioni 2.2. Mwaka 2014 na 2015 tukiwa bado tuko kwenye serikali ya Jubilee, mtazamaji, matumizi yake yalikuwa ni shilingi trilioni 1.8, na wakati walipoingia serikalini wakati huo Jubilee walitumia shilingi trilioni 1.6 ikiwa ni 2013 na 2014. Kwenye makadirio hayo ya shilingi trilioni 2.3, basi tuangalie mgao wa fedha huo, zimetumika vipi ama zinatarajiwa kutumika vipi. Serikali za kaunti itatumia shilingi bilioni 301. Kumbuka serikali 47 zote zitakuwa zinapokea fedha zake. Vile vile katika afisi za serikali na hata zile tume ambazo zilizoko hivi sasa afisini wamekadiriwa kutumia shilingi bilioni 228.5. Ujenzi wa reli kama ilivyotajwa pale pia kupitia kwa waziri ule wa fedha, alisema kwamba kuna fedha kama shilingi bilioni 155.5. Hizi ni fedha ambazo bado zitaendelezwa kule. Kumbuka mpango huu pia umeongezewa katika ujenzi wa reli ambayo itaanza tena hapa jijini Nairobi na kuelekea hadi sehemu ya Naivasha katika kipindi hiki cha mwaka 2016 na 2017, ambapo ujenzi wa reli ile ya Mombasa hadi Nairobi utakuwa imeisha. Vile vile ujenzi wa barabara wametengewa shilingi bilioni 147.6, kawi uimarishaji wa kawi shilingi bilioni 39.9, huku bandari ya Mombasa ambapo hii leo kulipitishwa sheria muhimu sana ambayo itasaidia kupitia lile shirika la JICA kutoka Japan pia kutoa msaada wake kwa upanuzi wa bandari ya Mombasa, wao wametengewa shilingi bilioni 16.8. Vile vile upande wa ulinzi wa kitaifa kupitia wanajeshi, mtazamaji, shilingi bilioni 15.6 ndizo ambazo zimetengewa, huku kilimo na akiba ya vyakula ikitengewa shilingi bilioni 12.2. Hapa pia tukizungumzia uimarishaji wa mashamba mbalimbali ikiwemo kama lile la Galana kule sehemu ya Tana River. Vipakatalishi, hapa tunazungumzia elimu katika shule za msingi ambazo zitapokea vipakatalishi shilingi bilioni 32.8 ndio ambazo wametengewa, huku idara ya mahakama ikitengewa shilingi bilioni 15.3. Hapa bunge nalo limetengewa shilingi bilioni 27, huku hazina ile ya maendeleo katika maeneo bunge yani CDF ikitengewa shilingi bilioni 34.5. Tukiendelea tena mtazamaji, upande wa hazina ya vijana pamoja na wanawake pia walitengewa shilingi bilioni 9.8, huku hazina upande wa ujenzi wa mabawa na ujenzi wa mabawa yani ambayo utakaosaidia katika kuleta maji na hata kuimarisha umeme, nguvu za umeme, shilingi bilioni 13.9. Shilingi bilioni 5 mtazamaji zimetengewa yale matukio ya dharura, iwapo kunatokea kitu chochote tu basi itakuwa hizi ni fedha ziko tayari kusaidia katika upande ule. Mtazamaji, tutakuletea taarifa zaidi katika vipindi, katika taarifa zetu hizi ambazo tunazoendelea, maanake tayari mwenzangu anaendelea kutuandalia taarifa mbalimbali kuhusiana na bajeti.